Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwadada AUNT EZEKIEL. Naona leo watu wameamua kujisifu tu, kujisifia. Nimetoka kuletea taarifa kutoka kwa Abdurazak. Baada ya kuwa amesema yeye mume wa Diva the Boss, anakuambia yeye ndo mwanamke ambaye sorry, yeye ndo mwanaume ambaye anapendwa na wanawake wengi duniani. Lakini pia yeye ni mganga msafi kuliko waganga wote duniani. Yaani wale waganga ambao unawafahamu wewe, lakini mganga msafi basi ni mume wa Diva the Boss. Lakini pia nakwambia yeye anajisifu na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye ana mwanamke mzuri, mwenye sauti nzuri, lakini pia ni mdogo mdogo. Sasa baada ya kuwa amesema hiyo kauli, waja bana wamekuja kumshambulia, wakawa wamemshambulia, wakamwambia hivyo acha ujinga. Na sasa hivi tumerudi kwa AUNT EZEKIEL. AUNT EZEKIEL yeye pia alikuwa anafanyiwa interview, akaja akasema kwamba kibongo bongo haoni mwanamke yeyote ambaye anamfikia. Yeye ndio msanii namba moja mwenye ngozi nzuri kuliko wote, yaani Tanzania nzima hii, wale wadada wote ambao tunawafahamu wa Bongo Movie, basi mwadada huyu AUNT EZEKIEL anajisifu na kusema kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akasimama mbele yangu akajisifu kwamba mimi ni mzuri kuliko AUNT EZEKIEL. Mastaa wote ambao unajua, na kama unabisha nakwambia niletee star yeyote ambayo unamkubali ni mzuri, halafu tuone je atalingana na mimi.
Ukiongelea kuhusu ngozi, when you talk about wasanii na ngozi zao, nadhani naweza nikawa ndo msanii wa kwanza na ngozi nzuri, if I'm not wrong. Au na ngozi nzuri, au kuna mwingine?
Msanii wa kwanza
Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole akaja kusema kwamba ni kweli kabisa, lakini nasema huyu nadhani hajawahi kumuona Zuchu, ana ngozi nzuri ya urisi. Wasema kwamba kuna Monalisa, kuna Khadija Kopa kwangu, hawa malegend ndio wameanza. Anyway, ni vizuri kujikubali, lakini hawa ambao nimewataja mimi, hawa ndo namba moja kabisa. Ukiongea kuhusu kujiamini, huyu apewe tuzo. Huyu dada anajikubali kweli kweli. Wasi kwamba na mwenye kipingamizi asemeje? Wasi kwamba jamani, hivi anamjua Elizabeth Michael huyu au anajisifu tu ujinga, vitu vingine ambavyo hata haviko hivyo. Wasi kwamba ngozi, kwa ngozi ni kweli kabisa, sikatai. Kuna Mimi Masi mdogo wake na Vanessa, ila si mbaya kujisifia mwaya, uko vizuri. Monalisa na Rose Ndauka pia wana ngozi nzuri natural, yani ziko poa. Yani anti ana confidence ya ajabu kweli, anapenda kujikubali. Wasikama jamani, anti ukimwona live utaelewa ana ngozi nzuri sana, yani kama vile ana asali ilivyo. Wasikama sasa mbona kama vile anatufokea. Namba moja Monalisa, then AUNT EZEKIEL anafuata. Ila ukweli bana, wasanii wengi wamejichubua sana sana tu, lakini huyu hapa namuonaga yupo natural kabisa. Wasema ni po bora akajinyamanzia zake. Yani upo sahihi Mama Koki, ila ngozi la kuombea mkopo alafu natural. Wasi kwamba nasemaje? Kwamba anasema kwamba kwa mbali kama anafanana na Ummy Mwalimu. Wasi kwamba sio ukweli bana, huyu mwanamke sio mzuri kulinganisha na wale madada ambao mimi nawafahamu warembo wa kuvutia. Huyu jikute tu kujisifia kwingi. Ndio maana mimi waspendi hawa Bongo Movie kwa sababu wanajisifu sana kuliko hata uhalisia. Yaani mtu anajikubali kwamba ni mzuri wakati hata hayuko hivyo. Wanasema kwamba hizo ni fikra zako tu, unajiona we ni mzuri lakini huna uzuri wowote. Hayo ni mawazo na mtazamo wako. Kwa uzuri gani ulionao hasa mpaka ujisifu wewe ni mzuri? Wewe ni wa kawaida mno, yani huna huo uzuri ambao unausemea. Kwamba huyu bana ni wa kawaida sana, asijisifu, asijione yeye ni mzuri wakati huo uzuri ambao anauzungumzia hayupo nao. Huyu akaja kusema kwamba kashasema ni yeye, tumwache jamani. Wasema kwamba sema nini? Ni kweli lakini Sioni wa kulingana naye. Sema wasanii wetu hawa wakipata boy anawapa kidogo, basi wanajiona dunia nzima ni ya kwao. Tuko bize, tafadhali tuache kidogo na hayo mambo yenu ya kijinga. Onyo, usiangalie video zangu za okay. Wasema kwamba jamani, kuna watu wanamkosoa lakini ukiangalia kiuhalisia huyu dada yuko vizuri sana. Tuacheni wivu. Huyu kaongea ukweli lakini mimi namuona yuko sahihi. Yani upo sahihi kabisa Makuki, lingozi la kuombea mkopo alafu natural kabisa, uko vizuri sana. Kwamba ni ukweli, msisimsahau Mrs Energy. Ndio yupo mwingine si Mose Iyobo. Unamwacha wapi Maria Mimi Masi pamoja na Mona Lisa? Kwamba asilimia kubwa ya ngozi inatunzwa na vyakula tunavyokula. Kwa hiyo usisahau kuelimisha jamii kwenye upande huo, ukawaaminisha watu kwenye vipodozi. Kwamba yes, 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 mwanamke kujiamini. So gorgeous auntie, ila na sasa Elizabeth Michael tumweke namba ngapi? Ana ngozi nzuri sana, rangi nzuri. Mona Lisa pia, mbona ndio anaongoza kwa ngozi nzuri jamani. Upande wa dada, upande wa mama, Kopa Hadija, yani tangu na kuwa namuona yuko natural hivyo hivyo. Huyo basi atakuwa namba moja. Yani wengine hao ambao mnajisifia mtulie kwanza kwa mama yetu Khadija Kopa. Wasema kuna Mona Lisa, Khadija Kopa, Malkia Karen, wale watu kwa kweli wako natural. Wasema kuna Tesi, kuna Abichami, kuna Malaika Karen, sema sio mbaya kujisifia pia. Wasema kwamba Elizabeth Michael, ngozi nzuri pia. Wasema kwamba Age Go kama anaona makunyanzi kwa mbali, ila shangazi ni mcute kweli kweli, alafu anajikubali, ana confidence yote. Hilo ni kweli 100%. Mama Nono una ngozi tamu bwana. Yes, ni kweli peke yako. Kuna mwenye atakataa kwa wivu tu. Ni kweli kabisa. Huyu Elizabeth Michael umemwacha wapi jamani? Kwamba huyu dada ni mzuri kweli, hakuna ubishi hapo. Wewe dada mkavu, kuna Elizabeth Michael bana. Acha kujisifia sana kihivo, uonekane wewe ni mzuri wakati ni wa kawaida mno. Nampenda sana mwanamke ambaye anajikubali. Huyu dada nilimuona kwao Kisarawe, aisee, ni mzuri, tuacheni masiara, ni mzuri sana. Yuko poa mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini hapo, na kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again. Ciao.